Hello, habari, majina yangu mimi naitwa Dr. Merry, mtabibu na mtafiti wa tiba asili na miti mbalimbali ya Kiafrika. Karibu sana mpendwa mtazamaji wangu, habari za muda huu popote ulipo, unaendeleaje? Mimi sijambo, naendelea vizuri kabisa na kukaribisha tena na tena katika kipindi hiki cha tiba asili. Kama wewe unaitazama hii video kwa mara ya kwanza, na kuomba subscribe, share kwa wengine nao waweze kupata darasa hili zuri, litaweza kuwasaidia katika maisha yao na ataweza kutatua changamoto zao kwa kutumia darasa hili, na Mungu atakubariki sana sana. Mpendwa mtazamaji wangu, leo nimekuletea darasa zuri, darasa ambalo litakufanya wewe ufunguke kiakili na wewe ujue mambo mengi yanayohusiana na mambo ya usiku, yani mambo ya kichawi. Kwa sababu gani? Huu mti unaouona sio mti wa kawaida, ni mmea wa mbaazi. Mmea wa mbaazi nadhani unaufahamu na unapanda katika shamba lako na unautumia kwa matumizi ya chakula na kadhalika. Lakini huu mmea wa mbaazi kiroho sisi tunautumia kwa matumizi mengi sana, kuanzia majani, mbegu zake, miti yake hii na pamoja na mizizi tunautumia kama kinga na matumizi mengine kabisa. Lakini kwa leo nataka nikufundishe kutumia mmea wa mbaazi kama kinga nyumbani kwako, katika shamba lako, katika eneo lako. Kwa wewe ambaye unapenda kupanda miti, unapenda kupanda mibaazi, basi hakikisha mibaazi isikosekane katika nyumba yako. Mibaazi ni ulinzi, mibaazi ni ushindi, mibaazi itakusaidia wewe kukupa ulinzi mkali wa kichawi. Mbaazi huu unaouona, mchawi hawezi kusogea kwenye mbaazi na akafanya shughuli zake, hawezi. Nguvu ya mbaazi kuua nguvu ya uchawi ni kubwa sana. Kwa hivyo hakikisha umepanda mbaazi nyumbani kwako. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na mambo ya kichawi, unasumbuliwa usiku na watu kurusha mawe juu ya bati, unasumbuliwa usiku na ndoto mbaya, unaota unakuja kuchukuliwa, unaenda kupelekwa nje, unaota wewe mambo ya ajabu ajabu, ndoto za kichawi chawi, unaota mtu kakufungulia mlango umetoka nje. Wewe ambao umeota ndoto ambao kabisa unaiona kabisa hii ndoto naiona kila siku naiota na kila siku inanijia. Hakikisha unapanda mbaazi. Hakikisha unapanda mbaazi. Licha ya kupanda mbaazi nyumbani kwako, unatakiwa ukate mti wa mbaazi uje uweke mlangoni kwako. Kwa wewe ambao unakutana na hii changamoto ambayo nimekuelekeza ya kuingiliwa na vitu vibaya usiku, unaweka kukatisha mlango. Yaani mfano wa unapoweka fimbo za pazia, basi unaikatisha katika mlango wako, aidha juu aidha chini, utaiweka hiyo fimbo ikatize kwenye mlango wako. Asubuhi ukiamka asubuhi, hiyo fimbo iweke pembeni, iweke sehemu nzuri tu, isimamishe, usiilaze chini. Hiyo itakufanya wewe ulinzi na utaona mabadiliko katika nyumba yako, utaona huoti tena ndoto. Kwa hivyo fimbo tu ya mbaazi ni kinga tosha katika mji wako. Tumia ikusaidie na iweze kukuwekea ulinzi. Mbaazi una mambo mengi ya kutoa majini, majini wale wachafu. Mbaazi ni baadhi ya mimea ambayo tunaitumia kufukuza mapepo wachafu, kufukuza mizimu michafu. Wewe ambao unasumbuliwa na mizimu michafu, unasumbuliwa na mambo mabaya mabaya, tumia mmea wa mbaazi, changanya na kivumbasi, changanya na kivumbasi kikubwa na kidogo. Utachukua na halititi, utaweka kijiko kimoja, chuma mbaazi nyingi, tia mule, weka na majani ya mhogo, tia mule, Funika sufuria yako, nenda kaoge, kajifukize kwanza, kisha nenda kaoge. Itakusaidia sana kufukuza majini wanaokushambulia katika mwili wako, na mambo yako yote yatafunguka, milango yote ya mafanikio itafunguka, na riziki utaziona, mambo mengi utayaona, na wachawi na nuksi zitakuogopa, zitakupisha. Yaani mambo yote ya kishirikina hayatakaa karibu na wewe, yatapisha njia nyingine. Kwa sababu nikupe siri moja, kwa nini unaandamwa na vitu vichafu vichafu? Ni kwa sababu unauacha mwili bila kuufanyia service. Yaani wewe kuoga dawa, hujawahi kuoga dawa toka umezaliwa, hujawahi kuoga hata maziwa toka umezaliwa, hujawahi kujitakasa kimwili toka umezaliwa, hata ile kuwasha mshumaa wako tu ile asubuhi kuomba hujawahi. Na ndio maana majini na mapepo yanakuandama, mikosi inakuandama, vitu vyote vibaya vibaya vinakuingilia kwa sababu tayari wewe ni mwepesi, mvuto wako haupo, umeshachukuliwa, haupo. Kwa hivyo tumia hivi nilivyokuelekeza. Chuma majani ya mbaazi, chuma majani ya mihogo, chuma kivumbasi kikubwa, chuma na kivumbasi kidogo. Weka kijiko cha halititi. Chemsha katika sufuria lako kubwa. Utajifukiza, alafu ile dawa ikipoa utaenda kuoga. Fanya zoezi hili kwa siku 14. Usifanye siku 7, hapana. Fanya siku 14, itakuletea matokeo mazuri na wewe mwenyewe utafurahia kabisa na utaona mabadiliko. Njia nyingine unaweza kutumia kuchemsha hivyo hayo majani nilivyokuelekeza, ukadekea nyumba yako hayo maji yake, na nje ukamwaga mwaga kwa ajili ya kutakasa mji wako na biashara zako. Ukamwaga mwaga kuzunguka nyumba yako yote. Kama ni nyumba kubwa ina fensi, basi utazunguka fensi yako. Unaamka alfajiri saa 11, unamwaga mwaga dawa yako, unazunguka kote. Itakusaidia kufukuza nguvu mbaya, kufukuza viumbe wote wachafu, na nyumba yako itakuwa imekuwa imara na yenye nguvu kiroho. Usisahau kuweka chumvi ya mawe, ndio dawa kuu katika ulimwengu wa tiba. Mpendwa mtazamaji wangu, na imani umenielewa nilivyokuelekeza na utafanya tiba hii ili iweze kukupa matokeo mazuri. Naitwa Dr. Merry. Karibu sana uendelee kufuatilia chaneli hii na kuomba subscribe, share video kwa wengine nao wakajifunze darasa hili pendwa kabisa la tiba asili. Tutaonana katika video nyingine na nakukaribisha katika tiba yoyote unayoitaka, ushauri wote unaotaka. Karibu sana mpendwa mtazamaji.